Oi.
Hey!
Jinja ria. Ria. Baba ria. Ria. Asanteni sana.
Hey.
Mimi ni kijana mwenzenu.
Kabisa.
Na mimi natoka hapa chini.
Ya.
Na mnanijua.
Tunakuelewa sana.
Na unajua uongozi na kujanga automatically.
Kasi ndio.
Yenyewe huwezi lazimisha.
Kabisa.
Ukweli. Ni sawa sawa.
Ya.
Sawa. Na mimi nikiwa pale juu naongea mambo ya Matungu constituency.
Ya.
Sawa sawa.
Ya, ya.
Barabara zilimwe, watoto wetu
Wasome.
Sawa sawa vijana.
Sawa sawa.
Yes. Vijana ambao hawana kazi wapate kazi.
Kabisa.
Wamama wapate kazi.
Kazi. Kabisa.
Sawa sawa.
Ya, ya, ya.
Lakini kwa sababu huyu jamaa ameharibu nchi na tunaendelea kutengeneza na baba.
Lazima tumtoe kwa
Na baba amesema ya kwamba ako Europe. Lakini on Tuesday tunaenda kumlaki airport.
Kamkunji. Ya.
Na tunaenda direct Kamkunji.
Kabisa.
Anaenda kutupatia feedback tutafanya namna gani.
Ya.
Na tunajua, si mnajua baba ni nani?
Ya, tunamtambua.
Yes. Si mnajua Raila Amolo Odinga?
Yes.
Raila Odinga si ni Simba?
Simba. Ni Simba.
Na mimi niliambia baba awache kubembeleza Ruto kwa sababu vijana wanaumia. Vijana hawana kazi, vijana wengi maisha yao imeharibika.
Ya.
Na ndio mimi nikaambia baba, kwa sababu vijana maisha imeharibika, kazi ya Ruto ama kusikia kwa Ruto ni maandamano.
Maandamano.
Ruto anasikia kupitia maandamano.
Maandamano.
Maandamano oi!
Oi!
Maandamano ria!
Ria!
Baba oi!
Baba oi!
Raila tibi!
Tibi!
Wajackoyah ria!
Ria!
Eugene ria!
Ria!
Mimi nataka niambie nyinyi vijana wa Jinja.
Yeah.
Kwa sababu nyinyi huwa mnashinda hapa mkijitafutia.
Kabisa. Kabisa.
Na saa hii mafuta imepanda.
Kabisa.
Sasa inabidi hiyo pikipiki ambayo unalipa loan, watu wengine hawataweza ku afford kulipa loan kwa sababu ya mafuta.
Nasi ndio.
Na Peter Oscar Nabulindo, mimi nilikuwa naangalia kwa parliament atapiga kura wapi, lakini ya kushangaza Nabulindo alipiga yes, ati mafuta itoke 8% mpaka 16%.
Yeah.
Ile sukari Ruto ameitoa 200, saa hii kilo moja ni 440, ati ibaki tu hapo 500. Sasa Peter Oscar Nabulindo ni ndugu yetu, si ni sawa sawa?
Kabisa kabisa.
Na si nyinyi ndio mlimchagua?
Ndio.
Na sasa 2027 ikikuja, kwa sababu amepandisha vitu, mtamrudisha huko?
Hapana.
Mtakubali kumrudisha huko?
Hapana.
Na mimi niliambia Oscar Peter Nabulindo, kwa sababu hii jamaa yeye ni rafiki yetu hapa na anatufanyia budget inapanda.
Mwambie ukweli. Yeah.
2027 tunataka tupambane na yeye mpaka aende wapi?
Nyumbani.
Na mimi siogopi. Kama wewe uko hapa na mfazo Nabulindo, enda umwambie Okanga ametangaza hatari.
Kabisa. Kabisa.
Sawa sawa. Vijana oi! Vijana oi! Vijana ria! Vijana tibi! Vijana oi! Mimi nataka niwaambie namna hii. Kuna wanaume wengine hapa kama Nabulindo. Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hivyo mimi nataka niseme namna hii. 2027 lazima watu wajipange, wachague viongozi wale wanaenda kuwakili, kwa sababu hauwezi kuja kutuongezea maisha saa zile vijana wanaumia.
Kabisa. Yeah.
Hauwezi kuja upige kura ya yes saa zile vitu zimepanda.
Mwambie ukweli. Mwambie ukweli.
Lazima usimame na wananchi.
Kabisa.
Kiongozi na kutetea wananchi.
Hapa hakuna kuongea shit kwa Nabulindo. Mama kunene na bana
Sawa sawa. Vijana oi! Vijana oi! Kiongozi ni yule anatetea wananchi. Vijana wetu hawana kazi na kiongozi anaenda kupiga kura ya yes.
Yeah.
Peter PK Salasya alipiga no. Sawa sawa.
Washukishe mali, washukishe vitu.
Namalizia kuambia Ruto. Nataka niambie Ruto.
Washukishe vitu, washukishe vitu.
Nataka niambie Ruto. Na hii ujumbe ifikie Ruto. Na kwa sababu wewe ni Zakayo, Zakayo lazima ashuke ama aende nyumbani.
Ndio.
Sawa sawa. Zakayo ashuke ama aende wapi? Na baba, nikimalizia, kwa sababu mimi niko kwa kambi yako na mimi ni mwanajeshi, nataka niambie Ruto, kuanzia Tuesday enda ulete tear gas kwa wingi, kwa sababu tear gas.
Mwambie ukweli, waambie ukweli.
Bila maandamano, maandamano bila tear gas si maandamano. Kwa hivyo Ruto, enda uode tear gas kwa wingi, na sisi hatuogopi. Tuko na haki ya kuongea, tuko na haki ya kukosoa viongozi, na kiongozi mzuri ni ule unakosolewa, sawa sawa. Hata ukiwa mfuasi wake, makosa ni makosa, makosa ni makosa. Ikionekana imeonekana, Lazima urekebishe.
Imeonekana.
Asanteni sana vijana.